Kuna watu leo wako kwa shida because waliingia into unnecessary battles. Maandiko inasema hivi, a wise man, that includes women, mtu mwerevu anaona vita kwa mbali. Na maandiko inasemaje? Maandiko inasema he avoids it. It is not every battle you fight. No. It is not every battle God wants you to fight. No. Mtu mwerevu anajua vitu vya kuingia na vitu vya kukwepa. Vingine havikuhusu. Ukiingia kwa vile havikuhusu, hautakuwa na backing ya Mungu, utatandikwa. Because Mungu upigana tu kwa vita ameruhusu upigane. Kuna vita ukiingia unaingia peke yako, Mungu hayuko hapo. Mfalme akaambiwa na nabii, usiende na Israeli, ukienda na wao vitani utatandikwa. Kwa nini? Mungu hayuko pamoja na wao. Kuna vita unakwepa, unajaribu kuhusishwa na watu, wanajaribu kukuingiza, unawaambia hapana, hiyo hainihusu. You are safe. It is not every battle that God fights. No. Ndio Mungu aingie kwa vita, lazima iwe ni vita vya Mungu. Mungu ameruhusu uingie. So kuna watu leo they are suffering kwa sababu wameingia kwa vita isiyo yao. Nikupe mfano. Ahab, I don't know, ni 1 Kings 21. Amechukua Jehoshaphat. Wameenda na Jehoshaphat vitani. Amevalisha Jehoshaphat mavazi ya kifalme. Vita haikuwa ya Jehoshaphat. Jehoshaphat aliingizwa vitani na Ahab. Wakienda vitani, maandiko nasema he was dying. Alikuwa anaenda kufa. Mshale umetengenezwa na umelenga yeye. Maandiko nasema ni kulia alilia. Akamwambia Mungu ni rehemu, saidie, na akaokolewa vitani. Lakini baadaye nabii akamkemea, akamwambia kwa nini unasaidiana na wabaya? Halo, kwa nini kuna watu wanasumbuana na Mungu? Kwa sababu they are ever in the wrong place. Know what to avoid. Know what to avoid.